Na sisi tulikata mkataba tukasema kwamba we are going to work together, na pia tuongee na ndugu yetu Natembeya tuweze kutembea pamoja, kwa sababu if we are not united, our numbers as the Western region will not count. Tunajivunia kuwa watu wengi, so the second largest in terms of population. Lakini la kushangaza ni kwamba ikifika wakati wa kura, those numbers don't count. Sasa tumeanza safari ya kuunganisha watu wote wa mkoa wa Magharibi, na hiyo tulianzia Kakamega, tulikuwa na mkutano magavana wote watano, tukakuwa Busia kwa Gavana Otuoma. Najua mwezi wa Januari tutakuja hapa Bungoma, tuende Vihiga, tuende kule Trans Nzoia, kujaribu kuunganisha watu wetu ili tukitoka hapa Western tuongee na sauti moja, and that is the only way we shall be respected. Najua baada ya mwaka wa 2027, ikifika mwaka wa 2032, tuko na ndume yetu hapa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, sanatosha kuwa rais 2032. Hiyo ndio kitu ambayo tunataka. We must start by having the majority numbers. Na ikifika wakati wa kura, wana wefu, I want us to register. Vijana wetu washike vitambulisho kwa wingi. Ikifika wakati wa kujiandikisha kwa kura, let us register as many voters as possible, ili ile Tharaka Nithi yetu ya 2032, kwa sababu 2027 si tumesema we are supporting William Samoei Ruto 100%, na mimi naongea hapa kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega. We are supporting the broad-based government kwa sababu imeleta uwiano kwa Wakenya wote. And that is what we want, national cohesion, ili tuweze kuunganisha kila Mkenya. Na mimi nakutakia kila laheri my brother Wetangula. I know the future is bright. Historia yako kisiasa, you are walking in the footsteps ya Wetangula Senior, na mimi najua ya kwamba mbele kuzuri. Hapa mkoa wa Magharibi, I want to assure you we are going to do everything possible to make sure that we unite our people ili tuweze kutembea ile barabara ya kuleta uongozi kutoka hapa Sugoi ikuja hapa Bungoma. Shina wene.